Naitwa Henry Mwakasonda, ni team member wa Ask Uni Tanzania. Tumekutanisha vyuo takribani 9 vya Uturuki hapa leo na tunakutana na wanafunzi mbalimbali hapa Zanzibar kuweza kuwaelezea opportunities zilizopo kwenye vyuo hivi tofauti tofauti ya Uturuki. Kama tunavyojua, Turkey is one of the fast growing paced country in the world, na pia tuliona the need of exploring different universities na kuweza kuwaelimisha wanafunzi on hizi opportunity ili waweze kujua exactly what's in store for them huko Uturuki. Lengo la kuanzisha hii fair mojawapo ilikuwa kuweza kuwajulisha. Mara nyingi wanafunzi wanakosa ile uelewa wa opportunities zilizopo nje ya nchi na wanaweza wakawa misinformed muda mwingine na pia kuweza kujua exactly kwamba kitu gani kipo, kitu gani hakipo, kitu gani kinawezekana. Na lengo la hii Ask Uni Fair ni kuwezesha sasa kuondoa hiyo gap ya knowledge ambayo iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha hilo vizuri na wanafunzi wamekuja na concern mbalimbali na misconception mbalimbali ambazo wanasikia mtaani, lakini tumeweza kuzicover hizo gap na kuwaeleza exactly what's possible and kitu gani ambacho wanaweza kufaidika. Ninachoweza kusema ni kwamba international exposure especially kwa dunia sasa ni muhimu. Mimi napenda kusema ukitaka kukua unabidi ujichallenge kidogo kutoka nje ya mazingira ya nyumbani, na hicho ni kitu ambacho kama Ask Uni Fair tunasisitiza mara kwa mara. Dunia inasogea kwa pace kubwa sana, mambo yanaenda upesi, na hivi vyuo tofauti zilizopo hapa vyote vinasisitiza kwenye kujifunza kwa kufanya, but also kujifunza kwa kwenda sambamba na speed ya dunia inavyoenda sasa hivi. Kwa tumefurahi sana kupata mwitikio huu hapa Zanzibar, na tunatumaini kwamba tutapata wanafunzi wengi ambao wataweza kwenda kusoma Uturuki mwaka huu unaofuata. Ni mmoja wa mnufaika ambaye nimeweza kupitia elimu ya juu nje ya nchi. Kusema kweli imebadilisha jinsi ambavyo nafikiri, jinsi ambavyo na approach mambo mbalimbali, jinsi ambavyo unaweza ukajipresent yourself kwa sababu una ile exposure ambayo ipo. Lakini you should take things very seriously, na kwa sababu opportunities kama hizi huja mara chache sana. Not every time utaweza kupata the level of understanding ya vyuo vya kutoka nje ya nchi kuja kukufuata wewe hapa kukupa hizo opportunities zilizopo, na sio kila chuo kinaweza kukupa asilimia kubwa za scholarships zilizopo hapa sasa hivi. Kwa hiyo unabidi uchukulie serious pale ambapo utapata hii nafasi, na pia uweze kutumia sasa huo uelewa na ukarudi nchini na kuweza kusaidia jamii ambayo iliyopo. Dunia inavyosema ina move kwa spidi kubwa sana, na tungependa Tanzania to move na the same speed ambayo dunia ina move sasa hivi. Kutokana na pia jitihada pia ya serikali ni kuelekea sasa sisi kumove kwa spidi hiyo hiyo ambayo dunia inaenda. Kwa hiyo ningesisitiza sana wachukulie serious haya masomo, na tupo hapa kuwasaidia na tupo hapa kuwa support. Nafikiri contact zetu zipo na tunaweza waka reach out muda wote wakauliza maswali yoyote ambayo tunaweza tukarespond.
Naitwa Masudi Saidi Shaibu, ni miongoni mwa wasimamizi ama walimu wa Korekosi. Nadhani hii ni fursa ambayo inawahitaji wanafunzi ambao wapo katika nchi yetu kwenda kusoma elimu zaidi katika nchi nadhani wa Turki. Hawa wamekuja na wameweka portion mbalimbali ili kuweza kutupa kwanza, sio tu moja kwa moja, bali wanatupa elimu kuhusiana na ilivyo, ili mtu anapofanya chaguo la kwenda basi awe amefanya chaguo la uhakika na sio kama vile ambavyo tunavyoona taarifa tu kwenye mitandao, tunatumiwa linki na vitu vingine, lakini leo wameamua kuja kukaa na sisi. Watu wa kawaida pamoja na watu ambao wanapata taarifa hizi na fursa, tuweze kusogeza watu ama wanafunzi katika sehemu kama hizi ili tuweze kujipatia nafasi na fursa ya kwenda kusoma huko nje.
My name is Angela Maria Kaya. I am from Istanbul Medipol University. I would like to thank Ask Fairs for bringing us here today inside Zanzibar, Tanzania. We have met with some very potential, very smart young women and men here inside the university, and it's been a lovely experience so far. I'm pretty sure that we're going to have a very beautiful outcome of expanding our student portfolio inside our university. As many may know, we have over 12,000 international students And we do have approximately 20 students from Tanzania alone, and we want to bring more so this way we can spread the knowledge, so on and so forth. The opportunities that we actually have inside the university for Tanzania itself is very, very good. We give an instant 15% discount for our students, and for coming to this fair today and sitting with AskUni and sitting with us and meeting us directly, we give an additional 10% off. For a very successful student, it can be between 5% and an additional 15% dependent on their portfolio that they have uploaded inside our system. And we have directed every single student to visit AskUni's desk for application process, so on and so forth. And we want to welcome more and more students to at least start their application, so this way they understand exactly what they can have as far as an opportunity goes.
Majina anaitwa Rahma Masudi Makame, ni mwanafunzi niliye graduate skuli ya Mwanakwerekwe C. Naomba kuwashauri kwamba wajitahidi, kwanza wajitahidi katika masomo yao, then wajitahidi katika mambo yao, kwa sababu elimu ndiyo inayoweza kuja kutusaidia sisi tukaweza kuyafikia malengo yetu, then inaweza kuja kutukomboa. Kwa asilimia nyingi tunaona kwamba familia zetu ni za kimaskini, zinahitaji kwamba tutegemee sana kwenye elimu ili tuweze kujikomboa. Wazazi wetu pia wanatutegemea ili kuweza kujikomboa na haya mambo ya umaskini. So if akiinvest kwenye elimu, elimu kama kawaida haiwezi kumtupa mtu yoyote, inaweza ikatusaidia kwenye mambo yetu mingi tu, na naamini kwenye elimu kuna fursa tofauti tofauti.
Na washauri kama vijana ambao tuko mitaani hatuna kazi ya kufanya na maisha ambayo tuko nayo nyumbani ni maisha ambayo si mazuri, basi na washauri nao pia waweze kujifunza at least lugha moja, huweza ikawasaidia hapo mbele wao na hata wazazi wao. Wageni wapo wengi wanaingia kila siku baada ya siku hapa Zanzibar, kwani Zanzibar ni kisiwa kimoja ambacho kimejengwa ni kisiwa cha watalii. Those kina historical site nyingi sana za kujifunza, kuna sehemu mbalimbali za kujifunza za at least ya kuweza kukuza kile kipato cha Zanzibar. Unapozungumza na mgeni unapata wewe mwenyewe binafsi na pia vile vile unaingizia serikali yako ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.